Mwezi wa nane umeendelea kuonekana kama ni mwezi mzuri kwa mastaa na watu maarufu Tanzania kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ambavyo vinaashiria maendeleo katika maisha yao ya kisanaa pamoja na ya kiuchumi, lakini pia kwa mashabiki zao ambao wamekuwa wakitegemea kazi mbalimbali. Na tukumbuke hivi karibuni wengine wamekuwa wakipata mikataba, wengine wamekuwa wakionyesha mafanikio yao ya kiuchumi na nyumba wanazojenga, wengine wakila deals mbalimbali. Sasa hii leo asubuhi tumeona kwamba Shilole ameweza kuposti akiwa anajenga nyumba yake, na siku chache nyuma pia Hamisa Mobetto aliweza kupata deal ya kuwa balozi wa nywele, lakini leo pia tumepata taarifa kwamba HARMORAPA pamoja na mtangazaji wa Clouds FM B Dozen wameweza kutangazwa on public kwamba ni mabalozi wa kampuni inayojihusisha na mambo ya usafirishaji wa abiria inayofahamika kama Moving In. Na hii ni kampuni ambayo inahusika na usafirishaji kama vile zilivyo Taxify au Uber. Kwa hiyo wameweza kutangazwa kwamba ni mabalozi official kabisa. Sasa story ni kwamba watu wengi wamevutiwa kutokana na HARMORAPA kuweza kutangazwa kuwa balozi, ukizingatia hajatoa kazi nyingi sana hapa katikati. Lakini kama unavyofahamu, HARMORAPA ni mmoja kati ya mastaa ambao hawategemei kazi ili kuweza kuzungumziwa kwenye mitandao. Yaani yeye vitu vyake tu vimekuwa vikimfanya akiendelea kuzungumzwa na kuonekana mmoja kati ya watu maarufu hapa mjini. Kwa hiyo HARMORAPA ameweza pia kutangazwa kuwa balozi official kabisa wa kampuni hiyo hapo ya Moving In. Na tukumbuke kwamba mabalozi wa kampuni ambazo tunasema kampuni ambazo zenye ushindani katika swala la usafirishaji kama vile Uber pamoja na Taxify. Uber waliweza kumchukua Idris pamoja na Jaymondi. Kwa hiyo naona Moving In wameamua kumchukua HARMORAPA pamoja na B Dozen. Kwa hiyo imekuwa ni fursa zaidi kabisa, kama unavyoona kwenye picha hapo, wametangazwa leo katika hoteli ya Double Tree iliyopo jijini Dar es Salaam, na hii inaweza kuwa ni fursa kuweza kufungua milango mingine kwa kampuni kuweza kuwachukua watu kama HARMORAPA au watu kama B Dozen bila kuhofia kwamba watu hawa hawazungumziwi sana kwenye jamii, lakini hawatoi kazi nyingi, lakini wanazungumziwa vizuri kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ndio issue ambayo imetokea kwa HARMORAPA, na deal ni deal, na ni nahisi ni deal kubwa zaidi ambalo amewahi kulipata kwenye maisha yake. Tulishai kuona kulikuwa na kinywaji fulani uliweza kinaitwa Swala, lakini hawakuweza kumtangaza official kama ilivyo hii sasa hivi. Nahisi hii inaweza ikafungua milango mingine kwa HARMORAPA. Sorry. So cha kufanya ni rahisi sana. Kama unahitaji na wewe kuweza kusainiwa kuwa balozi, unaweza kuwa balozi wa Bongo Fasta kwa kuweza kusubscribe hapo chini, lakini pia usiache kutoa comment yako kuhusiana na deal hili la HARMORAPA pamoja na B Dozen. Inaweza kukuletea baraka na wewe ukaweza kupata deal lingine lolote mtaani kwako au sehemu yoyote ulipo. So tukutane kwenye video nyingine, lakini kwa muda huu usikae hivi hivi, endelea kutazama video ambazo zipo kwenye channel hii hapa mpaka muda mwingine tutakapokutana. Shout out kwako kwa kutazama video hii.